Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.
Maandalizi yako mazuri mno, shamra shamra zipo Dodoma na watu ni imani sana na chama chao sasa hivi. Kwa kweli taswira yangu mimi, mkutano utakuwa mzuri sana. Na nishukuru kwa kweli chama changu sasa hivi kiko vizuri sana.
Hali ya ndani ya chama ni nzuri kwa sababu unaona kwamba chama kimejipanga vizuri, kumeweka mikakati mizuri ya kuandaa ushindi wa kila kona, kuanzia nafasi ya udiwani, ubunge na nafasi ya urais. Kwa maana hiyo, Chama cha Mapinduzi hatuna shaka kwamba kimejipanga vizuri na wanachama wake wote wamekaa mkao kwa ajili wa kusaidia chama kipate ushindi wa kishindo.
Huko nyuma kulikuwa hakuna disiplini, watu walikuwa hawana nidhamu. Sisi viongozi tulikuwa hatuna nidhamu baadhi yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunakurupuka tu na maneno ya ovyo ovyo mitaani bila kujua kwamba tunavunja maadili ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunamshukuru sana tena sana Rais wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anoifanya kuleta nidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Yusuf Kingu, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Mvomero. Nimekuja hapa Dodoma kwa ajili ya kukamilisha haki yangu kama kiongozi na mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Kiukweli Dodoma imetulia na Tanzania imetulia. Wengi tumejionea Dodoma ya zamani sio Dodoma ya sasa, na hii ni kazi nzuri inayofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Na hii ndiyo hali halisi ya makao makuu ya CCM jijini Dodoma. Kama tunavyopata kuona, wako wajumbe wa kutoka sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania wamekusanyika hapa kwa sababu ya mkutano mkuu ambapo utafanyika siku ya kesho, siku ya tarehe 11, na kila mjumbe ameshafika hapa kwa ajili ya kupokea maelekezo kwa sababu ya kesho. Lakini pia hii ndio hali halisi ya mkutano mkuu wa mwaka huu. Imekuwa ni tofauti kidogo na mikutano ya nyuma iliyopita, kwani hali ni shwari kabisa ndani ya jiji la Dodoma. Hii ndio hali halisi ya Dodoma, lakini pia hii ndio hali halisi ya maandalizi ya mkutano mkuu ambao utafanyika hapo kesho siku ya tarehe 11. Jina langu ni Chipegwa Julius, Kongwe TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.